Sisi kama chama cha mpira wa miguu mkoa wa Ruvuma kwa kushirikiana na chama cha makocha mkoa wa Ruvuma tumeandaa mafunzo ya awali ya kocha ambayo tunatarajia yafanyike mwezi wa 12 hapa kwetu kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 13 mwezi wa 12. Tumeisha kamilisha taratibu zote za mipango ya kuweza kupata wakufunzi pamoja na viongozi wengine kutoka TFF na chama cha TAFCA Taifa ambao tumekubaliana na ratiba ndio itakuwa kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo mafunzo haya ya awali yatafanyika katika mkoa wetu huu wa Ruvuma kuanzia tarehe hiyo mpaka 13, na pia baada ya hapo tuna mpango wa kuitisha tena mafunzo mengine ya lesson D mara baada ya kuwa haya yamekamilika. Sasa nilikuwa natoa rai kwa wapenzi na wadau na hasa wale wahitaji wa kupata elimu ya ufundishaji wa mpira, ni fursa kwao kuweza kushiriki katika mafunzo hayo. Mafunzo hayo yatakuwa na gharama ya ushiriki. Gharama yake halisi huwa ni shilingi 120,000 kwa kila mshiriki. Lakini tumeona hali halisi ya kiuchumi jinsi ilivyo na nini. Kwa hiyo tumeweza kuwaomba wenzetu wa TFF waliangalie hilo na hatimaye tukawa tumefikia makubaliano na wametupunguzia hiyo ada kutoka 120,000 mpaka 100,000. Sasa kwa wale ambao wako tayari kushiriki na kupata mafunzo hayo, itabidi wajiandikishe katika ofisi zetu za Faru ama chama cha makocha mkoa na kulipia hiyo ada. Sasa uthibitisho kamili wa kukuwezesha kushiriki kwenye mafunzo hayo ni mara baada ya kuwa umelipa hiyo ada, na ada hiyo haitapokelewa kesh ama taslim. Ada hiyo itahitajika kulipiwa kupitia kwenye akaunti ya Faru iliyoko benki ya NMB tawi la Ruvuma. Kwa hiyo mara utapokuwa umelipia ada hiyo na kuwa na ile slip ya benki, maana yake ndio risiti na uthibitisho wako una utayari huo. Kwa hiyo nitoe rai watu wajitokeze kwa wingi ili tuweze kupata walimu wengi wa kutosha ambao wataanza kwenda na kukidhi zile sifa za ufundishaji wa mpira katika ngazi zetu za timu zetu kuanzia wilaya hadi kwenda huko juu. Tuna changamoto kubwa kwenye mkoa wetu, ni Tanzania, lakini mkoa wetu ndio zaidi. Timu zetu nyingi zimekuwa zikishiriki ama zikifundishwa na walimu ambao hawana taaluma. Wana ule tu uelewa kwamba hapa fanya hivi, fanya hivi, lakini zile sifa kamili zinakuwa hazipo. Na kadri jinsi tunavyokwenda na mambo yanazidi kubadilika, kwa hiyo tunalazimika pia watu hao wapatikane ili mwisho wa siku vilabu viwe na watu wenye sifa ambao watakuwa wanaziendesha kwenye shughuli mbalimbali. Kwa hiyo nimeona tutoe taarifa hii mapema na wale wenye utayari waanze kujipanga kwa namna ya kuweza kushiriki katika mafunzo haya. Hali ya maendeleo ya sasa katika mkoa wa Ruvuma haihitaji kificho, ni ukweli mtupu, bado mbaya, kwa sababu bado hatujafikia kwenye malengo ambayo tulikuwa tunatarajia. Kwa hiyo bado tumesimama, tumestaki, lakini bado tunaendelea kutoa msukumo na kufanya jitihada zitakazotuwezesha ili nasi tupige hatua. Tuna changamoto kwa kweli upande wetu sisi viongozi, lakini pia kwenye vilabu siku hadi siku kunakuwa na migongano ambayo inatusababishia badala ya kwenda mbele mnaweza kujikuta mnarudi nyuma. Hiyo ndio hali halisi, lakini tutaitizama na karibuni Disemba hiyo hiyo pia panapo majaliwa tutakuwa na mkutano mkuu wa Faru. Nadhani hilo tutalijadili kwa kina.
Vipo vilabu vinashiriki daraja la pili kutoka mkoa wa Ruvuma, ikiwemo timu ya Majimaji ambao mwenendo wake ni kama sio mzuri sana. Neno lenu kama walezi wa mpira wa Ruvuma kwa viongozi pamoja na wadau wa soka wa Ruvuma.
Sisi kama Faru, nikiwa mwenyekiti na hasa kwenye hilo la Majimaji, nachelea kutoa rai yangu au maoni yangu binafsi, lakini tatizo kubwa ambalo kwangu mimi binafsi naliona liko kwenye uelewa na utambuzi. Sisi viongozi hatujielewi, wanachama wetu hawajielewi, na hatutaki kuangalia mitazamo kwamba hapa tuliponasa tunafanya nini ili tunasuke. Lakini hali ya Majimaji sio nzuri, na kwa inavyosimama inanitisha sana. Inanitisha sana kwa sababu hali tuliyokutana nayo mwaka jana Majimaji na mpaka tunafikia kwenda kuimaliza ligi na kunusurika kushuka daraja, nadhani lile kwetu lilikuwa ni funzo kubwa sana kwa sisi viongozi na wanachama pamoja na wadau wengine. Na nilikuwa nategemea tufanye vitu tofauti, lakini ni kwamba bado tunapita kwenye njia ile ile ambayo tunaiona, njia hii na matope, njia hii na makorongo, njia hii na mashimo, na tunajua tukipita kwenye mashimo maana yake mwisho ni kwenda kudumbukia kwenye shimo na kuzama. Sasa hilo bado akili yangu haijakaa vizuri. Nadhani ni miongoni mwa vitu vinavyotupa changamoto kubwa.